Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Haleluya, haleluya. Tuna dakika chache zilizosalia. Mwambie jirani yako kaa sawa sawa, weka ufahamu wako sawa sawa kusikiliza, maana kazi inaendelea, maana neno linaendelea. Haleluya, haleluya, amina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu na saa hii ambaye Mungu ametupa kibali na neema ya kusikiliza kutoka kwake. Amina. Kuna kitu kimoja ngo niende moja kwa moja kwenye lile ambalo Mungu amelikusudia kwa ajili yetu siku ya leo. Amina. Unajua kuna ili neno inuka uangaze, maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Yaani kuna mahali limebebwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kuna mahali limebebwa. Haleluya. Na mahali lilipobebwa limebebwa katika neno. Haleluya. Yaani kitu kilichobeba ni kipimo halisi. Hawezi kusema kwamba inuka uangaze akati huwezi kuinuka na kwenda kuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna mahali imebeba kama kipimo kwamba kweli mtu nikiinuka naweza kuangaza. Haleluya. Haleluya. Na hicho kipimo, na hicho kipimo, na hicho kipimo kipo katika neno tunalolisikia. Haleluya. Wakati tunaandaa ibada hapa, nikaletewa kwetu sisi hapa. Ndani yetu kuna mizani. Yaani kila mmoja, yani kuna mizani. Hata wakati nimekaa pale, yani nikaona kuna mizani. Hasa wengine mizani imeelemea upande mmoja. Wengine mizani huku kuna kitu kidogo, alafu huku kuna kitu kikubwa. Yaani kwenye sehemu ya kipimo, mfano mzuri ile mizani, kuna mahali yanawekwa mawe au yale vile vyuma vizito kwa ajili, alafu kuna sehemu unawekwa mzigo kama ni nyama, kama ni maharage, kwa ajili ya kupima. Bwana Yesu asifiwe. Na yale mawe yanakuwa na uzito wake, kama ni kilo 1, kama ni nusu, kama ni robo au ni kilo 2. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upande mwingine unategemea ule uzito wa yale mawe au yale vyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwenye yale mawe nikaona ndo mawe makubwa, yaani kuna uzito mkubwa kuliko kule kwenye vitu au kwenye maharage ambako unatakiwa kuwekwa, au kwenye nyama au kwenye mchele au kwenye unga. Yaani vitu vipo vidogo, yaani imekaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine zinacheza cheza hivi. Yaani kuna hatihati, inaweza ikizidi huko basi imezidi inaangukia huko. Ikizidi huko inaweza kuangukia huko. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza Mungu ni kitu gani? Akaniambia ili neno limebebwa katika kipimo kwamba inuka uangaze, maana nuru yako imekujia. Kwa sababu tunatakiwa kuinuka tukaangaze, kuna mahali tunatakiwa kupita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tunatakiwa tubebwe. Kuna mahali ambako inatakiwa sasa tuwezeshwe. Haleluya. Na hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kutuwezesha isipokuwa ili neno tunalolisikia. Haleluya. Kwa sababu ili neno kazi yake ni kutuimarisha. Haleluya. Ni kipindi cha kuimarishwa. Kama ni kipindi cha kuimarishwa, tuchukulie mfano wa kawaida kwamba katika kuimarishwa kuna kitu gani ambacho kinafanywa ile kitu kiimarishwa? Kwa sababu lazima kuna kitu kimewekwa. Au mfano mzuri kwenye nyumba imejengwa, tofali zimesimamishwa, imefanya nini, lakini kuna mahali ukuta umepinda pinda, kuna mahali kuna matobo, kuna mahali pamefanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwezi ukaiacha hivyo hivyo. Lazima kuna pakupiga plasta utapiga plasta, pakusakafia utasakafia, pakuweka tiles utaweka tiles, pakuweka madrili, madirisha utaweka, kama ni singboard utaweka.
Lakini huko kote kwa lugha nyepesi tunaweza kusema ni kuimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuimarisha maanake ni kuweka, kufanya kitu kuwa bora zaidi, kufanya kitu kuwe na nguvu zaidi, au kufanya kitu kuwa chenye thamani zaidi. Ni kama tu nyumba unaipiga plaster, tiles, kama jinsi inavyopendeza. Tungeacha vile vile kama mwanzo kulivyokuwa hamna madirisha hapa chini, kuna ile tu zege iliyopita, mlango ipo wazi, haileti mvuto. Hata kama mtu akija atasema hii ni jengo la namna gani, haileti ile maana halisi ya JBF jinsi tunavyoonekana. Haleluya, haleluya. Kwa katika kufanya hivyo vyote, au kujenga, kuweka hivi tiles, signboard, madrili, lazima kuna kipimo kinatumika kuweka sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi hapa tiles jinsi zilivyowekwa, umeona zijapinda pinda, zote zimekaa sawa. Kama madirisha, hujaona dirisha lingine limekaa hivi au lingine lipo juu au lingine lipo chini, yaani yote yapo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kimetumika kwa ajili ya kufanya hivyo vyote viwe sawa ni kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kipimo ndicho ambacho kilitumika kwa ajili ya kuboresha hivi vitu kuonekane kipo sawa, kionekane jinsi kunavyoonekana kupendeza, muonekano mzuri, mandhari nzuri. Hata mtu akija anasema wale matajiri. Wakiangalia tu humo ndani wanashangaa. Kwa sababu gani? Kuna namna fulani, muonekano fulani ambao ni mzuri wenye kuvutia. Lakini yote hivyo kuna kipimo kilitumika kufanya hivyo vyote. Kuna kipimo kilitumika kutengeneza madirisha, kuna kipimo kilitumika kuweka hii tiles, kuna kipimo kilitumika kuweka msalaba hapa juu na hizi taa, kuna kipimo ilitumika hadi ikawa hivi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa sisi kama mzaliwa wa kwanza tumeambiwa ni kipindi cha kuangaza. Neno hilo limekuja, tumesikia mambo mengi, tumejifunza mambo mengi, lakini kuna hatua ambayo tunatakiwa tuifanye. Kuna hatua ambayo tunatakiwa tuenende nayo, ili sasa kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yetu kionekane bora zaidi, kionekane chenye thamani zaidi, kionekane chenye nguvu zaidi, kwa ili neno tunalolisikia. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine, wakati tunaanza ibada hapa, nikaambia kwamba Mungu ameweka vipimo kwa watu wengi, yaani vipimo tofauti tofauti kwetu sisi. Yaani kila mmoja ana kipimo chake, kila mmoja ana mizani yake ambayo inabeba kitu chake na amebeba vitu vyake, au ni mwilini au ni rohoni. Lakini akaniambia hivyo vipimo kusudi lake sio kuangusha au kuegamia upande mmoja, inatakiwa kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa kuwa sawa. Haleluya, haleluya. Basi hicho kipimo ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kuniambia hicho ni kipimo ni kitu gani? Na naomba tu nyoshe mkono. Mwingine anasema neno, mwingine anasema Roho Mtakatifu. Hicho kipimo ni kitu gani? Ni Roho Mtakatifu. Mwingine nasikia mwingine. Haleluya, haleluya. Mbona kama tunaongea kama tuko kwenye mashaka au neno na imani. Mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tuanzie. Tumejifunza tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Na tunda la Roho kuna yapo mangapi? 9. Lakini la mwisho kuna kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hicho kiasi kuna mambo ambayo kiasi imebeba. Bwana Yesu asifiwe. Tukaambiwa kwamba kiasi ni kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kiasi ni kipimo, kuna vitu ambavyo vimebeba katika kipimo. Haleluya. Amesema mtumishi hapa kwamba kipimo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Katika upendo anasema kiasi. Katika furaha kiasi. Katika amani kiasi. Katika uvumilivu kiasi. Katika utu wema kiasi. Katika nini kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Na unapozungumzia kiasi, sio kwamba kitu kilichopungua wala kitu ambacho kimeongezeka. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Unapozungumzia kiasi, maana yake ni kitu kilicho kamili. Ni kitu kilicho sawa sawa. Haleluya. Ni kitu ambacho kipo sawa sawa. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Yaani amesema upendo nini nini nini, mwishoni amesema kiasi. Kwa sababu Mungu ni wa kiasi. Haleluya. Unajua jinsi Mungu alivyofanya ulimwengu, dunia, akasema na iwe mwanga, na iwe anga, na iwe bahari, akatenga bahari na nchi kavu. Unajua kwa nini bahari isipitilize? Kote kuwe na bahari tu. Au kwenye anga kote kuwe na, yani anga tu, yani hamna kitu chochote. Au kusingekuwa na miti, basi miti ingekuwa ni miti tu. Au wanyama wengine wanapua ndefu zinaburuza hadi chini, wengine mguu mmoja, mwingine mrefu na buruza. Kwa nini? Kuna kipimo Mungu ambacho alikuwa anatumia ili kutengeneza, ili kufanya vile vitu. Na kile kipimo ni Roho Mtakatifu. Anasema Roho wa Mungu alikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji ili kufanya kile kitu kiwa sawa. Kwa kila kitu, yani Mungu akisema na iwe nuru, ile nuru inakuwa katika kipimo halisi. Akisema naitenga bahari na maji na nchi kavu, yani katika kipimo halisi. Yani hamna mahali ambapo unasema kwamba bahari imezidi sehemu yake, imekuja hadi nchi kavu huku. Yani lazima kuna namna fulani Mungu amekiweka kipimo kwa ajili ya vile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kipimo, unajua Mungu ameumba vile kila kitu kwa ufahamu. Mungu ameumba kila kitu katika maarifa. Mungu ameumba kila kitu katika ustadi. Tukiangalia nyota zinavyopendeza, zinavyomulika, mwezi, jua, mambo, anga, kila kitu kinapendeza. Ni ustadi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ni ustadi wa Mungu, Roho Mtakatifu hivi vyote amevifanya katika ustadi, katika maarifa, katika usahihi wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mwambie jirani yako, lakini sasa. Mwambie lakini sasa na sisi tumepokea kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Umwambie kwa sauti, mwambie na sisi tumepokea kipimo. Mwambie tena kwa nguvu, na sisi tumepokea kipimo. Mwambie unakijua hicho kipimo. Anasemaje? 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 Na sauti zimepungua. Anasemaje? Haleluya. Haleluya. Sasa kama anakijua, mimi nakijua na wewe unakijua. Tumeambiwa kwamba Roho Mtakatifu ni ustadi wa Mungu. Amebeba maarifa, amebeba ufahamu, amebeba kila kitu. Na mambo mengi Mungu ameyafanya kupitia Roho Mtakatifu. Na kama ni kipimo, na sisi hili neno ambayo tuinuke tuangaze limebeba katika kipimo. Umepata tafsiri gani kwamba neno inuka tuangaze limebeba katika kipimo? Yaani limebebwa katika Roho Mtakatifu. Hatuwezi kwenda kuangaza sawa sawa pasipo Roho Mtakatifu kuwepo. Hatuwezi tukaenda kuangaza sawa sawa bila Roho Mtakatifu kuhusika katika kile kinachokifanya. Haleluya. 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 Kwa sababu yeye ni kipimo. Zile mizani zilivyolegea hivi, akaniambia ni kwa sababu hatujampa Roho Mtakatifu nafasi afanye kama vile neno ambavyo imetuambia tuangaze. Bwana Yesu asifiwe. Kuna leo kulikuwa kuna shida ya daladala, mimi sikujua. Lakini akaniambia leo kuna watu nimewapa vipimo kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Akaniambia nataka niwaangalie, je, watafika au hawatafika? Bwana Yesu asifiwe. Nimeshangaa tu, nimefika hapa naulizia mbona watu, anasema huko si dada zifanye nini? Sasa nikaa nimeshangaa, yani nikamshangaa Mungu. Nikasema hiki ni kitu gani? Akaniambia ni hiki kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaniambia kitu kimoja. Tumekuja hapa tunatakiwa tuimbe. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo nikasema mwanzoni kwamba akijapungua wala akijaongezeka. Yaani akijazidi wala akijapungua. Kwa sababu yenyewe ni kipo sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Mithali 11 anasema mizani hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawa sawa ndivyo vinavyompendeza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama sisi tuna Roho Mtakatifu kwenye Inuka Tuangaze, katika kila jambo tunalolifanya Roho Mtakatifu akihusika katika kuimba hapa, yani imba katika ukamilifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kipimo halisi, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo. Roho Mtakatifu ndio kipimo, na kipimo hakipungui wala hakiongezeki, yani kipo sawa sawa. Unavyoimba, imba kikamilifu. Yani unasema hapa nimeimba, yani kwa akili zangu, kwa mawazo yangu yamefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema kwamba omba, ni wakati wa kuomba, yani we omba sawa sawa na kipimo chako. Haleluya. Hatuwezi kulazimisha kwamba uombe masaa 5 wakati wewe ndo yani una uwezo wa kuomba dakika 10 au nusu saa au lisali moja. Kwa kadiri ya kipimo. Haleluya. Kwa kadiri ya kipimo au kwa kadiri ya nguvu ifanye itendaye kazi ndani yetu. Kwa katika kuimba lazima tufanye katika ukamilifu. Katika kuomba tufanye kwa uaminifu. Yaani katika kila jambo, katika kutoa sadaka. Yaani unatoa sadaka unasema, amesema hapa mtumishi, unatoa sadaka unasema hii sadaka inaendana na mimi. Inaendana na uwezo wa pochi yangu, kwamba nimetoa shilingi 1000 lakini humu ndani kwenye pochi kuna noti za 10,000 10,000. Yaani lazima kuna balance. Una si eti watumishi. Unasema ndio unaweza kuwa na, lakini hii 1000 na hizi nyekundu nyekundu hizi. Na hizi nyekundu nyekundu sio kwamba eti labda za watu za nini. Ni za kwako, unajua kabisa ni za matumizi. Lakini je, hicho kipimo unachotumia kwa ajili ya kumtolea Mungu kipo sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo ya kujiuliza. Yaani ni mambo ambayo ya kujiuliza. Je, katika kuimba nimesikaa hapa, naimba kama ni kuabudu, kama ni kumsifu Mungu. Je, katika kumwambia Mungu ni sawa sawa na ninavyofanya ya kwangu? Nikiwa kwenye biashara yangu. Wengine usione hapa. Wakifika hapa kwenye kazi zao, biashara zao, hata kama mteja yupo kule, karibu mteja, karibu karibu, hii shilingi ngapi nini? Umeona? Yaani wanamchangamkia kabisa mteja. Karibu karibu ili asiondoke. Akimaliza, asante, Mungu akubariki. Je, kwa Mungu unamchangamkia ukija hapa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiki ni kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kipimo ambacho sasa tunatakiwa sasa hizi mizani zikae sawa sawa. Baba watumishi wanatuambia, wanasema kwako. Yaani kama ananirie kwa Mungu kwako, kwa Mungu kwako. Unafikiri kwa sababu gani? Kipimo. Kwa sababu ukienda huko kipimo kinaharibu. Yaani ile kinaharibu kabisa, kinaharibu. Mwilini tu ukibezi mwilini. Ndio nikaonesha sasa ile mizani, yale mawe yamekuwa makubwa kuzidi kile kitu ambacho tumepandiwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haitakiwi hivyo hivyo. Haitakiwi iwe hivyo kwetu. Kwa sababu ikiwa hivyo hatuwezi kupata matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa sababu gani hatuwezi kupata matokeo? Roho Mtakatifu alivyokuwa kwenye uso wa vilindi vya maji, alivyotamka neno, alivyotamka, anasema kila kitu kile kikawa. Mungu alivyokiangalia akasema, akaona ni vyema. Bwana Yesu asifiwe. Akaona ni vyema hadi akaamua kupumzika. Anasema akapumzika, akastarehe kwa sababu ya kuona ni vyema. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna kipimo ambacho kilikuwa kinahusika kutengeneza pale. Yaani kila kitu kimekaa sawa, kila kitu kimekaa sawa, kila kitu kimekaa sawa. Mara nyingi hapa mambo hayakai sawa kwa sababu hatuna vipimo halisi. Hatumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu. Tusipomruhusu Roho Mtakatifu asifanye kazi ndani yetu, hakuna matokeo halisi tutakayopata. Kwa sababu hata Mungu alimruhusu Roho Mtakatifu ayasimamie yale. Ndio maana anga likawa, ardhi ikawa, bahari ikawa, mwana mtu akaumbwa, wanyama wakaumbwa. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu alimruhusu afanye ile kazi. Alimruhusu afanye ile kazi. Na sisi sasa kuna mambo ambayo ya mwilini tunatakiwa yaende. Kuna mambo ya rohoni yanatakiwa yaende.
Unajua kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa kumruhusu Roho Mtakatifu ahusike, afanye kazi, atuwezeshe, atusaidie. Unajua unaweza akatoka hapa, tunatoka hapa, kila mmoja anaenda nyumbani, nyumbani kwake, nyumbani kwake, kuna vitu vingi, mwingine anapitia sokoni, mwingine anapitia wapi. Unajua katika ulimwengu wa roho kuna vitu vingi shetani anavipanda, anavishambulia kwetu, anatuwinda kwa namna nyingi. Ukitoka hapa unaenda sokoni, unamwambia Roho Mtakatifu nitangulie, hakika atakutangulia. Hautanunua mazagazaga. Unajua sokoni unaenda kununua ndizi, kumbe bwana sio ndizi. Ukabeba kabisa, ukabeba, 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 unaona mzigo mzito kweli, lakini bwana hiyo mzigo ni ile ununua, ni uzito wake ni tofauti na vile vitu ambavyo vipo humu ndani. Ukuta umebeba mawe au umebeba vitu vya ajabu humo ndani. Kwa sababu gani? Hakumruhusu Roho Mtakatifu kwamba Bwana naenda sokoni nitangulie. Bwana Roho Mtakatifu naenda kazini nitangulie. Naenda kanisani nitangulie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaandaa ibada hapa, kuna kitu ambacho nilikuwa nimeambiwa. Nikamwambia leo, Roho Mtakatifu Mungu atamhudumia mtu kulingana na azimio lake ndani. Kwa kama ukiazimia, Mungu anajaza kile kitu. Sasa kuazimia kukoje? Ni pale unapomruhusu kwamba Roho Mtakatifu, nimekuja kanisani, nataka uniguse, nahitaji unihudumie. Au kama kuna shida unataka kumwambia, mwambia Mungu, hii shida yangu sitaki nirudi nayo. Hii shida yangu sitaki nibaki nayo. Au watoto ulioshughulika nao au nini, wewe Roho Mtakatifu simama mwenyewe. Pale unapomruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi katika kila jambo, lazima utaona matokeo. Haleluya. Haleluya. Sasa basi, kwenye ile mizani ambazo nilikuwa naziona, nilikuwa kuna mikono mingi imeshika kwenye ile mizani. Sasa ile mikono mingine inalazimisha. Si unafahamu ile mizani ile ya. Sasa nyingine inakandamiza huku. Yaani inakandamiza kweli kwamba huku sasa kile kitu kisipate nafasi, kisiwe na uzito ule sawa sawa. Yaani mkono kabisa unakandamiza. Nyingine nilikuwa naona nyuki wengi kwenye ile mizani. Wengine nilikuwa naona vitu vingi vya ajabu ajabu vingi. Nikauliza ni kitu gani? Nikamwambia shetani katika hili neno analisimamia vizuri sana kuliko hata sisi tunavyofikiria. Sisi tumeambia inuka uangaze, tukaangaze. Lakini shetani ili neno ambalo sisi tumetamkiwa, tumeambiwa, analisimamia vizuri, yani kiukamilifu, kuhakikisha kwamba hawa watu sitaki wainuke waangaze. Zaidi zaidi waanguke afu wawe na giza ndani yao. Ndio zile mikono ambayo nilikuwa nimeiona. Yaani ina nguvu kweli. Sasa lakini sasa mtu hana habari ile mizani ina. Ukimwangalia mtu hata saizi naona yani mtu hana habari kabisa. Yaani kabisa ikicheza cheza hana habari. Unajuaje kwamba hana habari? Ni pale unaposikia kutoka kwa Mungu. Unaposikia hili neno la Mungu, kuna kitu gani ambacho unakipata? Ni kitu gani ambacho unakihisi? Unajua ukisikia kitu kama hapa wazazi wetu wanazungumza, wanasema, vile unavyosikia, vile unavyopokea ndivyo unaonyesha katika ulimwengu wa roho kwamba hiki kitu je, unafahamu nacho au huna ufahamu nacho. Unapopokea tu, sio kwamba hatua ya kwanza tu, unapopokea ile ndio inaonyesha sasa huyu mtu anapopokea ile kitu anaufahamu nacho au hana ufahamu nacho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku ya leo, mwambie jirani yako, siku ya leo kila vikwazo, kila ratiba, kila mipango, kila chochote ambacho shetani amesogeza kwenye mizani, kwenye hili neno tulilolisikia kwa ajili ya kuturudisha nyuma, kwa ajili ya kutuvua, kwa ajili ya kutuziba, kwa ajili ya kuachilia giza, kwa ajili ya kutuvuruga, halitaenda kusimama. Nikaambiwa kitu kimoja. Nikaambiwa mipango yote ambayo shetani anapanga kwa ajili yetu haitafanikiwa. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Haitafanikiwa endapo tutamruhusu Roho Mtakatifu atusimamie. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu anazungumza na kila mmoja.
Haleluya. Roho Mtakatifu anazungumza na kila mmoja. Azungumzii kwa manabii peke yao. Kama hivyo wokovu usingekuwepo, ungewajia manabii peke yao, au kuokolewa kwetu kungekuwa bure kama Roho Mtakatifu angekuwa anazungumza na manabii peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa tunaogopa, tunauoga sana, hatujiamini kwamba Roho Mtakatifu yupo ndani yetu. Achana na mawazo hayo. Haleluya. Achana kabisa. Achana kabisa. Kuna mahali utashindwa kufika. Haleluya. Kuna mahali utashindwa kufika. Kipindi tulicho nacho, akaniambia hiki kipimo, hii mizani ipo kwa wakati huu. Kuna mahali nataka niwapeleke, na kuna watu watashindwa kwenye hiyo mizani, itaegamia moja kwa moja, itavunjika. Haitakiwi iwe hivyo. Haleluya. Haitakiwi iwe hivyo. Akaniambia kwa sababu watu hawajiamini, hawaruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yao. Nataka kusema hivi, narudia tena, watumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu yupo kwa kila mmoja. Haleluya. Roho Mtakatifu yupo kwa kila mmoja, kwa sababu Mungu hawezi kuliweka hili neno katika kipimo akati Roho Mtakatifu hayupo kwetu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Anakiweka mahali akati anajua kwamba kwa hawa watu yupo nguvu, yupo uwezo, ipo kipimo halisi cha Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutuwezesha. Hawezi kutamka kwamba wewe ukainuke uangaze. Hawezi kuambia mtumishi inuka uangaze pasipo Roho Mtakatifu kujua kwamba yuko ndani. Haleluya. Kikubwa tujiamini. Mwambie jirani yako jiamini. Mwambie kwa nguvu jiamini. Kama kumtikisa mtikise kabisa. Mwambie jiamini. Haleluya. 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 Kwa sababu gani? Amesema hapa mtumishi, Mungu yuko mahali hapa. Kama yuko mahali hapa, jue tu ukiingia humu ndani hautabaki kama jinsi ulivyo. Unajua kabisa ukiingia humu ndani, hata kama Roho Mtakatifu alikuwa akiwa kiwango kidogo ndani, hautatoka jinsi ulivyo. Jua kwamba ukiingia humu ndani, hata kama kuna shida yoyote, ukiomba, anasema mkiomba aminini kwamba amepokea. Bwana Yesu asifiwe. Hasa siku ya leo, kila mmoja kwa namna yake, kwa wakati wake. Ukifika kama ni hapa au nyumbani, kamwambie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwambie Mungu, mwambie kama sijawahi kumsikia Roho Mtakatifu, leo nataka nimsikie. Kama sijawahi kuona Roho Mtakatifu akifanya kazi ndani yangu, akinielekeza hata kitu cha kufanya kwa jinsi ya mwilini, mwambie Mungu leo nataka nifanye. Nataka nimuone. Kwa kumaanisha. Haleluya. Hiki kitu watumishi, tusipokuwa na Roho Mtakatifu, inuka uangaze itakuwa ni anguka usambaratike kabisa. Roho Mtakatifu asipotuhusika ndani yetu, asipofanya kazi ndani yetu, itakuwa ni anguka, sio inuka tena. Kwa sababu anayeinuka ni Roho Mtakatifu, ndiye anayetuinua. Akasema nyinyi pasipo mimi hamwezi lolote. Unafikiri alikuwa anajisemea Yesu kama Yesu? Anaambia hapana, hakuwa. Kuna namna nyingine alikuwa anajisemea yeye kama Yesu, ambayo ni neno. Lakini katika hili siku ya leo anasema ninyi bila mimi hamwezi lolote. Anasema Roho Mtakatifu yeye atatuongoza, atatufundisha, atatukumbusha, yote. Anasema hatatoa mahali pengine. Umeelewa hapo? Akasema atatufundisha, atatuongoza, atatukumbusha kwenye lile. Anasema hatatoa mahali pengine isipokuwa yale tuliyosikia kwamba inuka uangaze, nuru yako imekuzukia, nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ndipo atakapotoa hapo. Ukiona kama mahali ya Mungu umesema tuinuke tuangaze, mbona hapa siinuki na kuangaza? Kuna shida gani? Roho Mtakatifu, kuna shida gani? Anakwambia Bwana, hapa Hapa kuna kitu na hili na hili na hili. Umekosea hapa, umekosea hapa. Kwa hapa hapa nifanyeje? Omba rehema, songa mbele. Utaona omba rehema, mambo yanakaa sawa. Haleluya. Kuna mahali mengine unaona Mungu, nimeshindwa kazini huko kuna mambo mengi. Wewe bosi anafanya nini? Kuna kitu gani? Roho Mtakatifu umetuambia tuinuke tuangaze. Lakini huku kunasababisha nisiangaze sawa sawa, nisije ibadani, nichelewe ibadani. Huko Roho Mtakatifu nifanyeje nako? Anakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unakumbuka ushuhuda mtumishi Leisa hapa. Anasema alipofika, ambia Mungu, kama umenipa hii kazi, nataka mimi sitaki kukosa kwenye kipindi chako. Umeona, alienda kwa mkuu, kwa mkurugenzi, akamwambia kabisa, akampa kibali kwamba anajua kabisa huyu muda fulani ni siku ya kipindi chake anaenda kanisani. Wewe unafikiri ni jambo jepesi? Kwa sababu kuna namna fulani Roho Mtakatifu alihusika, akampa kibali, akasema atatupatanisha na maadui zetu. Yaani hata kazini kabisa anaambia Roho Mtakatifu hapa nifanye, anasema nenda kwa bosi kamwambie. Utakuta ni shida ndogo tu, yaani unachelewa, unamuogopa bosi. Unaona Roho Mtakatifu anasema nenda kwa bosi kamwambie. Unasema bosi, kwa namna hivi ninavyomwelewa, ninavyomfahamu, atakubali kweli? Hapo tayari umeingiza mashaka. Lakini akikwambia nenda kwa bosi kamwambie, basi ukuta unamwambia bosi, ni hilo tu, basi haina shida, wewe ruhusa ipo. Unaanza kufikiria hivi hivi nimechelewa wapi siku zote? Kumbe ni rahisi ningemwambia mapema tu kwamba ningekuwa na wahi ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Au hata kwenye biashara, unaambia Roho Mtakatifu, mimi biashara yangu kila siku nikifanya hivi haiendi, afanye nini? Kuta nachelewa hadi ibadani. Nifanyeje nayo? Pengine anakuambia wewe acha tu nitashughulika mimi mwenyewe. Usiweze kusema atashughulika mwenyewe. Imani. Basi kama anashughulika mwenyewe basi. Pengine anakuambia sasa hapo uwai mapema. Utaona anakupangia muda kabisa kwamba katika kufungua biashara yako fungua saa 1. Ukiangalia mtaani au mahali hapo unasema sasa saa 1 wateja watakuwa wapi? Ukiangalia unasema sasa itua hii. Saa 1 maduka hata yamefunga, watu hawapo. Hivi watanionyesha kweli naambia saa 1? Tayari unajikosesha. Lakini ukuta anakuambia saa 1, anajua kabisa kuna wateja ataleta hao saa 1 hiyo hiyo. Yaani biashara yako yote inakaa vizuri. Unafika muda wa ibada tayari umemaliza, umefunga. Umeona? Roho Mtakatifu kwa sababu anazungumza, anasema, anafanya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndio ombi langu watumishi, na ndio ambalo Mungu amekusudia siku ya leo kwamba tupo katika kipimo. Hili neno limekaa katika kipimo. Tusipokuwa na kipimo au kipimo kisipokaa vizuri, hatuwezi kupata matokeo yale Mungu ambayo amekusudia. Na kipimo ni Roho Mtakatifu. Ili tupate matokeo ya inuka tuangaze, lazima Roho Mtakatifu apate nafasi katika mwili, katika roho. Tutaona matokeo. Amina.